Kikao cha ndani cha kamati cha maadili. Mwaka 2024 nilifunguliwa mashtaka mengine kwenye chama ngazi ya wilaya kwa tuhuma za uongo ambazo zilikosa mashiko na kutelekezwa. Lakini baadaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu, Shemsa Mohamed Seif alijitokeza hadharani na kutoa shutuma nyingi za uongo dhidi yangu. Licha ya kitendo hicho kuwa hakiruhusiwi kwa mujibu wa katiba na maadili ya chama, lakini mwenyekiti huyo hakuchukuliwa hatua yoyote kwa mujibu wa taratibu za chama. Tatu, kusukiwa mipango mingi ya kutaka kuuawa na mipango hiyo kutangazwa hadharani katika vyombo vya habari, lakini wahusika hawakuweza kuchukuliwa hatua yoyote. Nne, kufokewa bungeni na kupewa kashifa za kila aina na baadhi ya mawaziri, hasa wanaposhindwa kujibu hoja za wananchi nilizoziibua bungeni, ambapo badala ya kujibu walinishambulia binafsi licha ya kanuni za bunge kukataza mambo hayo, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa na kiti. Tano, kutungiwa tuhuma za uongo na kusimamishwa vikao 15 vya bunge mfululizo mwaka 2024 baada ya kuibua kashifa ya sukari iliyopoteza fedha na ajira nyingi za Watanzania na hivyo kukosa uwakilishi wa wananchi bungeni na jimbo la Kisesa na taifa kwa ujumla. Nne, Rais alipofanya ziara wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu 17 Juni 2025 aliwaeleza wananchi na vikao vya uchujaji kuwa wasinichague, jambo ambalo ni kuingilia mamlaka ya wananchi na ni kinyume na katiba na kanuni ya miongozo ya CCM pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mkutano huo, jambo la kushangaza, baada ya mimi kuwasilisha changamoto na maombi ya wananchi wa jimbo la Kisesa, Rais Samia Suluhu Hassan alidai kuwa huko ni kujitafutia umaarufu, jambo ambalo liliwaduaza wananchi wa Meatu na Watanzania wengi waliofuatilia mkutano huo. Itakumbuka pia kabla ya mkutano huo kuanza, mimi na yeye tulitembelea hospitali ya wilaya ya Meatu ambapo vijana wanne walikuwa wamefariki na wengine 36 walikuwa mahututi, wengine kupata ulemavu wa kudumu kwa kukatika miguu, mikono na masikio, ambapo wote ni kutoka jimbo la Kisesa. Baada ya kupinduka kwenye lori usiku kuamkia usiku wa mkutano, kuamkia siku ya mkutano lililokuwa linawasafirisha kwenda kwenye mkutano wake makao makuu ya wilaya mjini Mwanhuzi, jimbo la Kisesa. Pamoja na kwamba nilihudhuria mkutano huo na Mheshimiwa Rais nikiwa kwenye majonzi makubwa ya kufiwa na vijana wanne na wengine wakiwa afya zao ziko hatarini, yani wakiwa mahututi na wengine wakiwa wanasafirishwa kupelekwa hospitali ya rufaa Bugando. Kauli za Mheshimiwa Rais zilinitafakarisha sana. Ikabidi nirudie tena na tena kusikiliza hotuba ya mkutano huo ili kuona kama kuna makosa nimefanya, lakini sikuona tatizo lolote zaidi ya kuwasilisha changamoto tu za wananchi. Sasa kiongozi mkubwa kama yule anafika kwenye mkutano wa mbunge wake, mbunge ambaye tena yeye mwanamama, mbunge amefiwa na vijana wanne wako mochwari, wengine mahututi wanapakiwa kupelekwa Bugando, na mimi tumetoka kukagua naye, kuwatembelea naye katika hospitali ya wilaya ya Meatu. Pengine kweli yawezekana sikuwa kawaida, lakini bado niliangalia hotuba yangu ile, sikuona kosa lolote ambalo nilifanya kwenye mkutano ule. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu kiongozi ana chuki zake za muda mrefu dhidi yangu, na alikuwa tu alisingizia tu huo mkutano, lakini na kwamba ndani huo mkutano alikusudia kuja kusema hayo aliyoyasema. Taarifa ya jina langu kukatwa zilianza kutangazwa miaka miwili iliyopita.